Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. I hope that you had a very wonderful Sunday. Of course, today was Sunday, and we all went to church, and I hope that your Sunday was good. Happy new month, by the way. Today is 1st of February. Mwaka umeanza kusonga. Tumetoka Januari, sasa tuko Februari. Yale mambo yote ambayo rais alituambia kwamba anaenda kufanya mwezi wa kwanza hajafanya hata moja, ila hali bado anazidi tu kusema kwamba anaenda kufanya mambo mengine. Now, in this video, I've got two things, fellow Kenyans, to talk about. And let me start by saying this. You know, there is one thing that I have realized. I've realized that in as much as maybe we are blaming politicians, yes, we have to blame politicians because of what is happening. We also need to, we also must, actually, we must also blame these church leaders. You know, there is no way we can say that church leaders ni watu wazuri. Not all of them, but some of them, mostly those ones that tolerate politicians in their churches. I don't know when was this when William Ruto promised 50 million. William Ruto promised to give 50 million to a church. I don't know they wanted to build what. So William Ruto akaamua akasema kwamba atawapa 50 million, which I don't know whether they received from the president. Can you listen to this?
Na mimi nimekubali ya kwamba huyu gavana akipangapanga hiyo maneno ya ardhi, nyinyi mnitafutie account, nitawapatia milioni 50 ya kwanza. Ili
Now, that was then. Today, William Ruto used a Bible scripture to try and justify his two term. Actually, the way he talked about it was like, okay, it was very smart. Let me just say that he was somehow smart. Because he said that in as much as maybe people are talking about two term, we should also remember that Jesus Christ is coming for the second time. So as people are celebrating, as people are making noise, shouting two term, people are also supposed to be very much cautious and ask, are they ready for the second coming of Jesus Christ? I don't know. Maybe is the Messiah that is the Jesus that is coming for the second time? I really don't know. Can you listen to him?
Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo two term iko na maana mbili. Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa.
The last story of the day, fellow Kenyans, actually, I feel like niko na ka naumwa na kichwa kidogo. I don't know, labda ni juu ya hii nywele, but I'm just doing something, nitainyoa. Nasikia nauma na kichwa, lakini najua nitakuwa sawa. The opposition team, Rigathi Gachagua, JB Muturi, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, all those people met today kwa kanisa huko upande wa Central. And Fred Matiang'i said that leo tumeamua tukutane wote ili akiamua kuua basi atuue sisi sote.
Sababu wakati tuliona yale maneno yalifanyika Othaya last Sunday, Tulisema tuende sote kwa kanisa, kama wanataka kutuua watuue tukiwa sote pamoja, na kama wanataka kutupiga watupige tukiwa sisi wote pamoja. Na vile mnajua, mimi nilikuwa katika Ministry of Interior. I served as the country's Minister of Security for 5 years. Attacking a place of worship is normally known in the security sector as crossing the red line. Mmesikia before even President Obama using that phrase, crossing the red line. Jua hata msikiti. Na niseme ukweli because Honorable Kalonzo and Honorable Karua as the senior most lawyers, and Mheshimiwa Wamalwa and Mheshimiwa Muturi, I am not breaking the Official Secrets Act. Tukiwa kwa National Security Council, kuna mambo ambayo hata tukizungumzia sisi sote tunakubali huwezi kuenda beyond a particular point. Ukifuata mtu aingie kwa msikiti, we camp outside. Ukifuata mtu aingie kwa kanisa, we give instructions, the command that position in a vintage manner outside, kwa sababu hapa huwezi kugusa hiyo hapa. This is dangerous.
But that is not what I wanted to talk about what I wanted to discuss at least about Fred Matiang'i. There is something that Fred Matiang'i mentioned here. Fred Matiang'i mentioned this issue of these guys bragging that hao wako na akili.
Na huyu sasa ataanza hiyo sarakasi, oh, unajua hawana akili. Na mimi nikwambie, sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka, hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Ninyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii Kenol Marua. When we were in government, this plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi. Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja. Hao ndio watu wako na akili. Hapo tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo. Mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili. Sasa wale hawana akili ndio tumeangalia kutoka kando. Wale wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons, and you hope you have a stable country. Jamani, tuache hii sarakasi. Let us come together, turudi pamoja. Sisi tuna mpango. Wakenya tupee serikali, muone vile tutapanga hii maneno. We will return Linda Mama. Ile ilikuwa inafanywa na Mheshimiwa Uhuru na Mama Margaret Kenyatta, tutarudisha Linda Mama. Hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Hatutakuwa na shida hii ambayo watu wako nayo. So we know what needs to be done and we understand what needs to be done. Na tuko tayari, tuamini, tunaongea sisi pole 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 pole, tutafika mahali mmoja wetu atazungumzia. Nilisema the other day kwamba unajua hii United Opposition ni kama boma.
So Fred Matiang'i was asking that you claim that mko na akili, ila hali yale mambo ambayo mnapaswa kuyafanya mmeshindwa kufanya kabisa kabisa. Like literally you can't do a simple thing. You can't do these things and then but you're claiming that nyinyi ni werevu. How comes vitu kama hizi zinawashinda kufanya? Na nyinyi wenyewe mnasema kwamba nyinyi mmesoma, mko na akili kuliko watu wengine. Eh?
You know, sometimes let's just be realistic. Eh? And sometimes we really need to sit down and ask ourselves that where did the rain start beating us? Because after we've known where the rain started beating us, it will be very easy for us to find ways of fathoming or maybe finding ways or to find ways of solving all these problems. All these things that we are going through or people are going through, it will be very easy to solve them, fellow Kenyans. You understand? I really don't know what to think, but I would like to give you a chance at the comment section concerning those two stories. Number one, William Ruto is promising 50 million to build a church. And imagine kuna shida kwa shule, kuna shida hospitali, na unapeana 50 million. And then also Fred Matiang'i asking these guys that yes, you are saying that nyinyi ni werevu, si wengine ni wapumbavu wajinga. Sasa nyinyi werevu na mmeshindwa kufanya kazi. In other words, the second story is about chest thumping. And one thing I do believe, I don't know maybe if you also believe that, but personally I normally believe just that chest thumping does not help. Hakuna siku ambayo chest thumping itawahi saidia. Because at the end of the day, wewe utabaki tu hapo ukipiga kifua kwamba unaweza, unaweza, na utakuja kugundua kwamba huwezi lolote, huwezi chochote, you cannot make it. Anyway, fellow Kenyans, let me know what you think at the comment section. Actually, naongea hivyo kwa sababu nasikia ni kama naumwa kichwa sana. Nimetoka tu kanisani, nimefika kwa nyumba nikasikia ni kama naumwa kichwa, kichwa inagonga. But hopefully I will be fine. Nataka kwenda kwa pharmacy, I have a doctor. At least niende anipe madawa nimeze. Nikilala angalau najua by kesho asubuhi nitakuwa sawa. Anyway, can I know what you think at the comment section, fellow Kenyans?